Okay, naam, ikiwa ni siku ya Jumapili, tarehe 27 mwezi ni wa 10, mwaka ni 2024. Napenda kuweza kukaribisha kuweza kutizama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Basi kama ilivyo kawaida, mezani ya alfajiri hii ya leo mubashara kabisa hapa mezani naanza kufungulia kurasa na hili gazeti lako pendwa si jingine bali ni gazeti la Mwananchi. Mwananchi kama unavyoona hapo katika habari kuu, tukianza na habari picha linasema kwamba hilo ni kanisa la Wamani kwa kelele mtaani, mahubiri chonganishi. Kanisa la Wamani kwa kelele mtaani, mahubiri chonganishi. Taarifa nayo pia utaipata katika kurasa wa tatu gazeti lako hili la Mwananchi. Mwananchi hapa nasema kwamba kipindupindu cha ua 113, wengine 7190 waugua kwa miezi 10. Okay, naam, hicho ni kipindupindu cha ua 113. Utaipata upya kiundani zaidi utaipata katika kurasa wa tatu gazeti lako hili la Mwananchi. Hapa Mwananchi nasema kwamba zawadi hewa janga harusini, maharusi wakutana na changamoto zaidi, hundi hewa za zawadi na za kifahari kutoka kamati au ndugu na kuibua migogoro, matumaini feki na msongo wa mawazo wa athirika, washereheshaji wafunguka, huku wasomi wakieleza chanzo na athari ni zipi. Taarifa pia utaipata katika kurasa wa 12. Zawadi hewa janga harusini. Okay, na Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi ndio gazeti hapo mezani na lenyewe tukilinyumbua katika habari kuu hapa inaanza kutujuza kwamba huyu ni Dr. Mwinyi asema nitajibu kwa vitendo. Okay, naam, huyu ni Dr. Mwinyi kama unaona hapo katika habari picha hiyo ni miaka 4 ya neema. Hiyo asema Dr. Mwinyi nitajibu kwa vitendo. Kunako SMZ asema itaendeleza kufanya kazi na TRA, asema Bwana Hemedi. Okay, naam. Zanzibar Leo tukiweza nyuma upande wa michezo na burudani hapa viwanjani, nasema kwamba Singida Big Star yatangulia Zanzibar kuisubiri Dar es Salaam Young African. Kunako Yanga yaitambia Coastal Union. Au ni Yanga imeendelea na wimbi la ushindi baada ya jana kupata ushindi wa bao 1 dhidi ya Coastal Union katika mchezo wa ligi kuu Tanzania bara. Okay, naam, ni Dar es Salaam Young African nao nyota Azam FC wa mkosha Tosi. Okay, au ni nyota Azam FC wa mkosha Tosi, kocha mkuu. Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, Jumapili hii ya leo kabisa mubashara katika kurasa zake za mbele linaanza kwa kutujuza kwamba hiyo ni bandari Mtwara sasa rasmi kusafirisha korosho. Okay, naam, hiyo ni bandari ya Mtwara sasa rasmi kusafirisha korosho. Okay, naam. Hapa sema kwamba watumishi 7 wa ardhi da matatani, hiyo ni kwa kusababisha migogoro ya ardhi. Habari kuu pia utaipata katika kurasa wa pili. Okay, naam, katika kunyumbua hapa kuna taarifa inasema kwamba serikali yaweka nguvu vita dhidi ya rushwa, yatoa bilioni 30, magari 195 TAKUKURU. Okay, serikali yaweka nguvu vita dhidi ya rushwa. Taarifa pia utaipata katika kurasa wa tatu. Habari Leo tukianza nyuma upande wa michezo na burudani hapa tunajuza kwamba AFCON 2027 ni fursa kwa nyanja mbalimbali. Okay, hapo katika habari picha tukubana, huyo ni Professor J amtoa machozi Lady Jaydee. Okay, naam, kunako Yanga wembe ule ule, bila kusahau Taifa Stars kuanza kibarua CHAN. Hiyo ni timu ya taifa ya wachezaji wanaocheza ligi za ndani. Taifa Stars leo itaweza kucheza mchezo wa kufuzu fainali za mataifa bingwa Afrika CHAN dhidi ya Sudan nchini Mauritania. Okay, Taifa Stars kuanza kibarua kule CHAN. Okay, Fadlu atoa ubingwa.
Okay, naam. Mwana Spoti kata kiu ya michezo na burudani ndio gazeti linalopo mezani lenye kwenye habari kuu kabisa pa kurasa zake za mbele linatujuza kwamba tuanzie kule Jangwani. Hapa anasema kwamba mpaka mseme, hiyo ni Yanga inajipigia tu Bareke anza mambo kituo kinachofuata Zenji Diarra afichua siri. Okay, naam, anasema kwamba mpaka mseme. Aha, okay, katika top 5 hapa msimamo TPL 2025 tunakuona hapo kuna point PRS Singida, Yanga, Simba, Azam na Fountain Gate. Ni top 5. Oh, okay. Bila kusahau katika Premier League leo Jumapili ni Arsenal versus Liverpool ambao mtana utapigwa saa 1:30 usiku katika viwanja vya Emirates. Okay, hizo ni tetesi za mastaa majuu. Pia hadithi mpya sehemu ya kwanza utaipata utapata uhondo wa hadithi mpya ya msichana kutoka kwa mtunzi huyo mahiri wa riwaya hapa nchini. Nao pia kiundani zaidi ya hiyo hadithi tunzi utaipata kurasa wa 16. Hapa sasa kwa makipa Simba kuna shida sehemu, makocha wafichua huyo awa bala tupu. Okay, makipa Simba. Mzalendo ndo gazeti la mezani na lenye Novemba hii 27 katika kurasa zake za mbele hapa najuza kwamba Rais Dr. Mwinyi ajivunia mafanikio sekta ya utalii. Katika taarifa ya afya, hiyo ni madhara na tiba sahihi ya ugonjwa huu wasiwasi. Hiyo ni taarifa madhara ya ugonjwa huu wasiwasi. Okay, na Kassim Majaliwa atoa mwelekeo vita dhidi ya rushwa. Okay, naam. Mzalendo tukiza nyuma pande michezo na burudani hapa tukulinyungua anasema kwamba ratiba ligi kuu ya England leo huku nako Yanga Sports Club haikamatiki. Hapa amesema haikamatika. Okay, soka la wanawake na changamoto za mikataba. Okay, naam, bila kusahau upande wa masumbwi unibondia Mtanzania atoa siri ya kumchakaza Mrashia. Okay, ni yupi huyo bondia Mtanzania ambaye ameweza kujimamba fai kwamba anaweza kumchakaza Mrashia? Okay, basi hayo ndo magazeti ya siku ya leo, siku ya Jumapili. Okay, siku ya Sunday tarehe 27 mwezi wa 10 mwaka ni 2024. Napenda kuweza kukaribisha kuweza kutazama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Nikutakie siku njema na iliyotulia. Asanteni sana.